Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa siku mbili tatu hivi kuhusiana na ile ngoma ambayo imeachiwa na Zuchu akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ya video ya Cheche. Kiukweli naweza nikasema ni bonge moja la video, lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo hayo yalikuja kutokea ndivyo sivyo baada ya kusemekana kwamba labda ile baadhi ya melody zilikuwa zimekopiwa kutoka katika ngoma ya Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, na hivyo basi jambo hilo kiukweli naweza nikasema lilikuwa linaleta utata mkubwa zaidi, na hapo basi Simba ameweza kulifungukia jambo hilo. Na Simba amezungumza nini sasa? Ina maana kwamba kama Tanasha Donna mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba wamechukua baadhi ya mistari yake katika ngoma yake, na hivyo basi pia vile vile baadhi ya creativity ambayo alikuwa tayari wao walikuwa wameibuni, na hivyo basi imeweza kutumika katika ngoma ya Zuchu. Basi kuna kitu ambacho kiukweli mimi naweza nikasema tunaweza tukapaswa kukijua, lakini Simba sasa ameamua kumjibu. Unataka kujua nini amemjibu Tanasha Donna? Kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, jambo hilo naweza nikasema Cheche ni bonge moja la video na pia vile vile ni bonge moja la ngoma ambayo Zuchu ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz Simba, ambaye pia vile vile ni bosi wake au mtu ambaye ameweza kumsaini katika record label yake hiyo ya WCB. Na jambo zuri zaidi naweza nikasema Simba mwenyewe aliwahi kumhusia Zuchu wiki moja iliyopita na kumwambia kwamba ni muda wa kuachia kibao kingine. Ina maana kwamba baada ya Zuchu tu kupewa amri hiyo ndipo ambapo Zuchu aliamua kuchukua uamuzi wa kuachia mambo au mawe ambayo kiukweli yameleta tafrani kidogo na watu kiukweli mitandaoni wametingishika. Si kwamba tu kutingishika, kiukweli kuna watu walibanwa na matumbo ya kuendesha, na hivyo basi naweza nikasema Zuchu amekuja kuleta changamoto kubwa zaidi, na naweza nikasema ngoma hiyo imefanya vyema ikiwa imeshika namba 1 on trending katika platform ya YouTube hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile nchini Uganda ilishika namba 1, nchini Kenya ambako ndiko pia vile vile nyumbani kwa msanii huyo ambaye anasema kwamba walichukua baadhi ya melodi zake. Hapa namzungumzia Tanasha Donna, lakini mpaka kwa Tal ngoma hiyo ilifanya poa zaidi na kushika namba 1 on trending mpaka United States of America huko ilikuwa ikifanya poa. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba jambo kubwa ni kwamba Simba tayari amekwisha utengeneza mziki wake na watu wengi wanamfuatilia zaidi. Lakini Simba amezungumza nini? Hapa ndipo ambapo watu wanapasubiria sana, kwa sababu Simba ni Tanasha Donna ni mzazi mwenzake, Zuchu ni moja ya wafanyakazi wenzake, au pia vile vile ni moja ya matunda yake au mazao ambayo anaendelea kuyakuza ili aweze kumletea matunda na kumletea mafanikio makubwa zaidi. Diamond Platnumz anasema kwamba katika kazi ya sanaa siku zote huwezi kusema mtu yoyote yule ameweza kukopi au kuiga kazi yako, kwa sababu kila kukicha mtu anafikiria nini afanye. Ina maana kwamba mtu pale ambapo atafikiria na kuamua kuachia kazi yake na wewe ukaja na kusema kwamba mtu amekopi, amini kwamba mnaweza labda mkawa wakati mwingine mlikuwa mkitembea katika vision ile ile wote, na hivyo basi mnapaswa tu kuwa makini na unapaswa kuona pale ambapo wazo limekujia na ukaamua kufanya kitu, basi hakikisha kwamba unakiweka hadharani mara moja, na hata kama mtu anakikopi, manake moja kwa moja anaweza akawa anakusapoti kwa njia moja ama nyingine, au ku appreciate ile kazi yako ambayo unaifanya. Kwa hivyo jambo hilo la Tanasha Donna kiukweli watu wanapaswa pia vile vile kulipuuzia, kwa sababu kiukweli creativity zipo nyingi zaidi. Ina maana kwamba ngoma hiyo ilivuja, nani amevujisha? Lakini tunakukumbusha moja ya vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vikileta utata ni pale ambapo Diamond Platnumz alishindwa kuhudhuria katika siku ya kulaunch album ya Tanasha. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, kwa matatizo ambayo yalisemekana kwamba yapo nje ya uwezo wa Diamond Platnumz, lakini inasemekana zilizopo chini ya carpet ni kwamba management ya Tanasha Donna ilishindwa kufikia makubaliano ya maslahi ya pesa na mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo basi dili hilo likawa limevunjikia hapo. Kiukweli mimi naweza nikasema Simba amekuwa ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu vyake kwa weledi wa hali ya juu zaidi, lakini akizingatia maslahi ya pande zote mbili. Meneja wa msanii huyo nguri wa Bongo Flava na nje ya mipaka ya Tanzania, Simba, ama hapa namzungumzia Sallam SK, alisema kwamba kila kitu ambacho kinafanyika basi amini kabisa kwamba masuala mazima ya malipo yanapaswa kuwa yanahusika. Kwa sababu gani? Pale ambapo tutafanya kazi yako pasipo malipo, amini kwamba tutafanya kazi yako kwa kulipua na hatutokuwa na umakini wowote ule, na wewe mwisho wa siku hutoridhishwa na utendaji wetu wa kazi. Ina maana kwamba Simba alikuwa anahitaji kulipwa, na swala zima la muziki wa Tanasha na Simba ni kwamba Tanasha muziki ulimkuta akiwa ndani ya mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, na hilo pia ameweza kulizungumzia meneja wake mwingine, hapa namzungumzia Mkubwa Fella. Yeye anasema kwamba Zuchu ana muda wa miaka 4 ndani ya WCB, lakini pia vile vile Tanasha alikuja na baadaye akagundua ndipo na yeye anaweza kupiga muziki na akaanza kufanya kazi zake. Ina maana kwamba kazi ya Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz mpaka sasa ameamua kutudhihirishia kwamba labda huenda Tanasha yeye ndio aliweza kuikopi, kwa sababu wawili hao walikuwa wakiandaa vitu vyao tokea siku nyingi, na si kwamba ngoma ambapo inakuwa imeachiwa leo hii hiyo ngoma imerekodiwa leo, la hasha. Hiyo ngoma unaweza ukakuta imerekodiwa hata miaka 2 iliyopita, lakini ni swala zima la rotation, lakini pia vile vile kuangalia je, ni wakati gani tunapaswa kuachia kitu fulani ili mashabiki wetu waendelee kuenjoy. Kiukweli mimi naweza nikasema ubunifu na ufanisi mzuri ambao unaendelea ndani ya record label ya WCB ndicho kitu pekee ambacho kinahitajika. Achana na wale wote ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz au crew nzima ya WCB na wasanii wake wamekuwa wakikopi vitu. Basi kama kukopi ni rahisi, basi jaribuni na nyinyi kukopi. Kama nakukumbusha tu kwamba tunakumbuka kuna baadhi ya vitu vilitokea katika album ya Afro East ya mtu mzima Harmonize. Kuna baadhi ya melody ambazo alizitoa katika ngoma ya Papa Wemba, lakini mwisho wa siku ile ngoma alikuwa amefanya na mtu mzima Burna Boy kutoka kipande cha Nigeria. Ile ngoma iliweza kufutwa kabisa katika albamu yake na pia vile vile katika platform zote zile digital platform ambazo zimekuwa zikisupply kazi za wasanii mbalimbali, na hivyo basi kufanya kazi hiyo kuto kuonekana tena katika mitandao hii ya kijamii. Kiukweli mimi naweza nikasema hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho kuweza kukopi ili hali anajua kwamba kuna madhara yatamtokea. Lakini tunakukumbusha Harmonize hivi juzi kati katika kutengeneza ile ngoma ya kumwaga hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tatu, Harmonize aliweza kutengeneza ngoma ambayo kiukweli alikuwa amekopi baadhi ya instrumentals katika ngoma ya Lozari, na mwisho wa siku naweza nikasema ngoma hiyo iliweza kupigwa band tena kwa mara nyingine. Kwa hivyo Simba anasema kwamba yeye haamini katika kukopi. Anayesema kwamba amekopi ngoma hiyo ya Zuchu pamoja na yeye mwenyewe Simba, basi anakuwa amemkosea sana. Lakini Simba yeye huwa hasikilizi maneno ya watu. Nyinyi endeleeni kuzungumza, yeye anachokifanya ni vitendo na ataachia mawe juu ya mawe. Leo hii tumeona ameachia jiwe jingine, lakini kuna jiwe ambalo ameshirikishwa na Alicia Keys ya nchini Marekani, na hivyo basi naweza nikasema Platnumz Simba anaendelea kuonesha makali yake. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.